Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ikiwa ni Dominika ya pili, kipindi ni cha Majilio, Advent season, ni wakati ambapo kama vile wimbo wa kuingia ambao umetuelekeza tutengeneze njia zetu Bwana aweze kupita. Tengeneze nyoyo zetu ili Bwana apate pahali pa kuishi. Tutengeneze nyumbani mwetu ili watu wajihisi wakiwa nyumbani. Tutengeneze nchi yetu tuweze kuishi vyema. Vile vile tutengeneze koo zetu tuweze kumwimbia Mwenyezi Mungu, haswa nyoyo zetu, ili Yesu anapozaliwa aweze kuzaliwa ndani ya nyoyo ambazo ziko tayari, ziko safi na tumejiandaa vizuri kumpokea Mwokozi wetu. Tukiri dhambi zetu na ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana muomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, asamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, tujalie ili shughuli zote za kidunia zisituzuie kufanya hima kumlaki mwanao.
Bali mafundisho ya hekima ya mbinguni yatufanye tuwe washirika wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Siku ile chipukizi litatokea katika shina la Yese, na kitawi kitaota katika mizizi yake. Juu yake itakaa roho ya Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Hatakata shauri kadiri ya mtazamo, bali atawaamua wanyonge kwa haki kamili. Atawapatia masikini wa nchi hukumu sawa. Neno lake litakuwa fimbo ya kuipiga nchi. Pumzi ya mdomo yake itamuua muovu. Haki itakuwa ukanda wa viuno vyake. Uaminifu utakuwa ukanda wake wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwanakondoo, chui atalala karibu na mwanambuzi, ndama na mwanasimba watakuwa pamoja, mtoto mdogo atawachunga. Ng'ombe na dubu jike watakula pamoja, wana wao watalala pamoja. Simba atakula majani kama ng'ombe. Mtoto mchanga atacheza penye tundu la nyoka, na juu ya shimo la firi mtoto atatia mkono wake. Uovu hautatendeka tena wala uharibifu juu ya mlima wangu wote mtakatifu. Maana nchi yote itajaa elimu ya Bwana, sawa kama maji yanavyojaza baharini. Itakuwa katika siku hiyo, shina la Yese litasimama kama bendera ya mataifa. Makabila watalitafuta, kikao chake kitakuwa na utukufu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani.
Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Ee Mungu, umpe mfalme hukumu yako, na mwana wa mfalme haki yako. Ahukumu taifa lako kwa haki na wanyonge kwa usawa. Njoo Bwana, mfalme wa haki na amani. Katika siku zake haki iendelee na amani izidi mpaka mwezi ukome. Atawale toka bahari hata bahari na toka mto hata miisho ya dunia. Kitikio. Maana atamkomboa maskini mwenye kumlilia na mnyonge asiye na msaidizi. Atamhurumia dhaifu na mhitaji, ataziokoa nafsi za wahitaji. Kitikio. Jina lake na lidumu milele, kumbukumbu yake idumu pindi liangazapo jua. Watu wa mataifa yote watabarikiwa katika yeye, na watamuita mwenye heri. Kitikio.
Somo la pili. Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, yote yaliyoandikwa ni kwa kutufundisha sisi, ili kwa subira na faraja ya maandiko hayo tuwe na matumaini. Mungu wa subira na wa faraja awajalie kuwa na nia moja, mkilingana na nia ya Kristo Yesu, mpate kumtukuza Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa moyo mmoja na kwa ulimi mmoja. Kwa hiyo mpokeane kama Kristo alivyowapokea ninyi, kwa kumheshimu Mungu. Nasema hivi: kwa ajili ya ukweli wa Mungu, Kristo amekuwa mtumishi wa tohara, ili atekeleze ahadi walizopewa mababu. Bali watu wa mataifa wamtukuze Mungu kwa sababu ya huruma yake kama ilivyoandikwa: kwa hiyo nitakusifu, e Bwana, kati ya mataifa nitaliimbia jina lako. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na kila kiumbe kitauona wokovu wa Mungu.
Ilivyoandikwa na Mathayo. Siku zile Yohane Mbatizaji alitokea akahubiri katika nyika ya Yudea akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Huyo ndiye aliyeaguliwa na nabii Isaya kwa maneno haya, sauti ya mtu aliaye nyikani, mtayarishieni Bwana njia, yanyosheni mapito yake. Yohane alivaa singa za ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya porini. Hapo watu wa Yerusalemu, Yudea yote, nchi zote za jirani na Yordani walimwendea. Wakabatizwa naye katika mto Yordani, wakiungama dhambi zao. Lakini alipoona Mafarisayo na Masadukayo wengi wanaojia ubatizo wake, aliwauliza, enyi kizazi cha nyoka, nani amewaonya kujiepusha na hukumu ya hasira inayokuja? Sasa zaeni matunda yafaayo kwa kutubu. Msifikiri mioyoni mkijiambia, tunaye Abrahamu ndiye baba yetu. Na waambieni, Mungu aweza kutumia mawe haya kumfanyia Abrahamu watoto. Shoka limekwisha kuwekwa kwenye mzizi wa miti. Kila mti usiozaa matunda mema utakatwa na kutupwa motoni. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini anayekuja nyuma yangu ana nguvu kubwa zaidi kuliko mimi. Sistahili mimi kumbebea viatu. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ana pepeo mkononi asafishe uwanda wake. Ngano yake ataiweka ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Injili ya Bwana. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Ndugu zangu na dada zangu wanakwaya, kunao wanaingia saa hii na najua ujumbe ule wa wimbo wa kwanza hawajausikia. So ningeomba beti tu moja na chorus wapate ujumbe ule wa wimbo wa kwanza.
Wa matumaini. Ni kitu gani kile ambacho mimi na wewe tunaitwa kuweza kukitengeneza katika maisha yetu? Ni kitu gani kile ambacho mimi na wewe tunaitwa kuweza kukirejesha katika maisha yetu ili huyu Bwana wetu Yesu Kristu aweze kupitia? Katika masomo ya leo tunapatiwa picha ya kuwa hata wale wanyama ambao tunawajua wakiwa mwituni wanakuwa ni maadui. Somo la leo la kwanza linatuonyesha wanyama hao wanaweza kuishi kwa amani. Isaya anatupatia picha hiyo ya kuonyesha kuwa yule ambaye anatujia anatuletea hiyo amani, amani ambayo inaweza kuleta uwiano, amani ambayo inaweza kuleta uelewano, upendo na kuishi kwema. Nabii Isaya anapoongea utabiri huu anatufunza mambo mengi katika jamii yetu, ya kuwa kama kuna mambo ambayo sio mema ambayo ninayafanya, inamaanisha sana niko mbali zaidi na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu. Kama wewe sio mtu wa amani, kama wewe sio mtu wa haki, kama wewe sio mtu wa upendo, basi uko mbali na utabiri huu. Katika somo la Injili, Yohana anawaita wote wamjie Bwana Mungu kwa njia ya toba. Kama maisha yako sio maisha ya toba, basi uko mbali na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu. Kwa hivyo ujumbe ni uweze kuitengeneza hiyo njia, uweze kujirekebisha, uweze kujiangalia katika maisha yako. Je, ninaishi, ninajishirikisha maisha ya kimungu? Je, ninajishirikisha yale ambayo Mungu anataka niishi? Tunapatiwa picha ya Yohane Mbatizaji. Tunaambiwa alijifunga ukanda. Pengine tutafakari huu ni ukanda wa aina gani? Katika maisha yetu kama Wakristo tunaitwa kujifunga kanda za usafi kamili wa moyo. Tukiwa katika hali ya usafi ndio Bwana ataweza kutujia. Katika maisha yetu tunaitwa kujifunga kanda ambazo zimejawa na upendo. Na hata katika sala za mapadri wanapojifunga inaitwa chingulu, kwa jina ya Kiingereza inaitwa cincture, au husema "Guard me, O Lord, with the cincture of purity and quench in my heart the fire of concupiscence, that I may live the virtue of continence and the virtue of chastity." Hayo ni maisha ambayo mimi na wewe tunaitwa kuweza kuyaishi ili Bwana aingie, ili Bwana atujie katika maisha yetu ya kila siku. Swali kuu ni je, ni kitu gani unaitwa kutengeneza katika maisha yako? Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu ulikuwa ni ujio wa kuleta ukombozi. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu Ulikuwa ni ujio wa kuweza kuleta ile amani iliyokuweko katika bustani ya Edeni, ambapo wanyama wote, viumbe vyote vilikuwa vinashirikiana, vilikuwa vikiishi kwa amani. Na kama ni Jumapili ya pili ya Majilio, mada kuu ni amani. Je, unaishije hiyo amani? Kama ndani yako hakuna amani, huyo Kristu ambaye tunasikia tukiambiwa anataka kupita, hataweza kupita. Kama ndani yako kuna masengenyo, utakuwa hauna nafasi ya kumkaribisha huyo Kristu. Yohane Mbatizaji anatukumbusha na kutuambia kuwa huyu Kristu atakuja kutubatiza kwa Roho na moto. Na kwa njia mojawapo tumepokea neema hiyo katika maisha ya sakramenti. Katika sakramenti ya ubatizo hata tumefanywa manabii, tumefanywa makuhani. Kwa hivyo tunao wajibu wa kutengeneza njia zetu. Tunao wajibu wa kunyorosha maisha yetu. Na hali hii sio hali ya siku ya leo na kesho, lakini ni hali ambayo inatakikana kudumu katika maisha yetu kama Wakristo. Tujue ya kuwa ujumbe huu ni ujumbe wa matumaini kwetu, ujumbe wa matumaini wa ujio wa Yesu Kristo. Lakini ujio ule ambao tunautazamia hasa ni ule ujio ambao Yesu Kristo atakuja kwa enzi na utukufu. Je, atakupata katika hali gani? Kila mara Mama Kanisa anatupatia hiyo nafasi ya kuweza kujirudi, kuweza kujitafakari maisha yetu, ili tusikose hiyo nafasi ya kuurithi uzima wa milele. Je, unajitayarishaje katika hiyo nafasi? Je, utanyakuaje hiyo nafasi? Kwa sababu Kristu anapatia kila mtu nafasi hii. Kristu amenipatia mimi na wewe nafasi hii kwa kutushirikisha katika maisha ya sakramenti. Je, utanyakuaje? Yohane Mbatizaji anatukumbusha ni kutangaza toba, kuishi maisha ya toba, ya kuwa kila siku hata kama tunajiona tuko wasafi sana, lakini tutambue ya kuwa hata nyumba safi ambayo inawachwa hivyo bila kutumika, baada ya wiki, baada ya wiki mbili hupatikana vumbi. Kwa hivyo tunaitwa kuwa watu wa jitihada, kujihimiza katika maisha ya toba, kujishirikisha kama vile Mungu mwenyewe alijishirikisha ubinadamu wetu, akajinyenyekeza, akatujia ili tupate ile amani, ili tupate huo ukombozi. Pia sisi vile vile tunaitwa kuweza kujishirikisha umungu wake. Tunajishirikisha umungu wake ili tuweze kunyakua nafasi hiyo ya uzima wa milele. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na kila kiumbe kitauona wokovu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu Na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya nabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Tuombe. Kuzaliwa kwa Mwokozi kulianguliwa na manabii wote. Dominika ya leo Yohane Mbatizaji anatuambia tunalopaswa kufanya kuiandaa njia ya Bwana. Tukiwa na imani katika wema wa Baba, tuweke mbele yake sala na nia zetu tukisema, Njoo Bwana Yesu. Njoo Bwana Yesu.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Leo na wahudumu wote wa kanisa wenye daraja takatifu, ili watangaze kwa furaha pambazuko la ulimwengu mpya na wa amani, umoja na upendo ambao Baba anauandaa kwa ajili ya watoto wake wote wapendwa. Tuombe. Kwa ajili ya wabatizwa wote, ili tukiwa tunafahamu fika wito wetu kuwa manabii, tushuhudie uwepo wa Bwana miongoni mwetu na kuiandaa njia yake kwa kuwahudumia maskini. Tuombe. Kwa ajili ya wanaoteseka, ili wapate nguvu na faraja kutoka kwa Kristu na msaada na upendo wa kindugu wa jumuiya ya Kikristu. Tuombe. Kwa ajili ya vijana, ili wawe wafuasi wa misionari halisi wa Kristu na mashuhuda wa kuaminika wa imani ya Kikristu katika maisha yao ya kila siku. Tuombe. Kwa ajili yetu sote tuliokutanika hapa Dominika hii, ili ujumbe wa toba na uongofu uliohubiriwa na Yohane Mbatizaji utikise hali yetu ya utepetevu na udhaifu na kutuongoza kwenye upya wa maisha. Tuombe.
Tuzidi kuombea wale ambao haswa wametusihi tuwakumbuke katika sala zetu, wale ambao tumeahidi sala zetu, tukiomba Mwenyezi Mungu awawie radhi wale ambao ni wagonjwa, wajalie afueni, ambao wamekata tumaini, Mwenyezi Mungu aweze kuwarejeshea. Njoo Bwana Yesu. Tumsihi mama yetu Maria azidi kutuombea kwa pamoja tukisema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Baba mwenye huruma, tujaze nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuitengeneze njia ya Bwana na kufanya kazi kwa bidii na kwa furaha kwa ujio wa ufalme wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenyu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sala na dhabihu zetu sisi wanyonge zikutulize, kwa kuwa mastahili yetu hayatoshi kitu. Ututie shime kwa rehema yako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kugojea kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na tukimshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaiba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kile kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza. Wala huachi kwa kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tunakutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, alitoa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tangaze fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletao wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Philip Anyolo na msaidizi wake Daudi Kamau, pamoja na maaskofu wote, wakilele wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, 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 amina.
La Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho ya kimungu tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, tazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Utuhurumie. Na kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, e Bwana, utujalie amani. Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristu zitulinde tufike kwenye uzima wa milele. Wale ambao watapokea katika katikati, tafadhali tupige foleni mbili. We make two lines.
Inuka e Yerusalemu, simama mahali pa juu, uione furaha Mungu anayokuletea. Tuombe. E Bwana Baba, baada ya kushibishwa kwa chakula cha kiroho, tunakuomba kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki fumbo hili utufundishe kuyapima kwa hekima malimwengu na kuambatana na mambo ya mbinguni. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Naomba tuketi kwa matangazo.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Leo ni Jumapili ya Majilio. Huu ni msimu wa kujitayarisha kwa ujio wa wokovu wetu kupitia kwa kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Leo mshumaa wa pili umewashwa, mshumaa wa Bethlehemu wenye rangi ya zambarau. Hii inatukumbusha kujitayarisha kumpokea Mwokozi wetu kwa mioyo safi. Leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka ama fungu la kumi. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa ukitumia paybill ya parokia ambayo ni 527500. Akaunti weka tithe. Leo tuna furaha kuwa wenyeji wa misa ya mkutano wa pili wa Afrika kuhusu elimu ya Kikatoliki, Second Africa Conference on Catholic Education. Tutakuwa na maaskofu kutoka Afrika na sehemu nyingine za dunia pamoja na washiriki wengine wa mkutano huo kwenye misa yetu ya saa 5:30 asubuhi. Wiki hii tunaadhimisha sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu mkingiwa dhambi ya asili kesho Jumatatu, na kumbukumbu ya Mtakatifu Lucia siku ya Jumamosi. Padre John Mburu Ndung'u anatualika sote kuhudhuria misa yake ya shukrani kwenye parokia yake ya nyumbani Holy Cross Catholic Parish Thigio leo saa 3:30 asubuhi. Pia anatualika kwa misa ya shukrani nyumbani kwao kesho Jumatatu tarehe 8 kwenye kijiji cha Gichungo eneo la Thigio saa 8 asubuhi. Hapa Basilika, Padre John Mburu atajiunga nasi kwa misa ya shukrani Alhamisi tarehe 11 mwezi huu kwa Wakristo wetu wa siku za wiki, na Jumapili tarehe 21 mwezi huu kwa Wakristo wetu wa Jumapili. Tujitayarishe kumkaribisha na kumzawadi. Tumeandaa kambi ya matibabu ya bure itakayoanza Jumatano tarehe 10 hadi Jumamosi tarehe 13 na Jumapili tarehe 14 Disemba, siku ya familia, isipokuwa tarehe 12 Disemba. Tumeshirikiana na vituo mbalimbali vya huduma za afya. Tafadhali tumia nafasi hii kupata huduma ya matibabu bila malipo. Maelezo kuhusu hospitali zitakazoshiriki ipo kwenye bango lililopo nje ya kanisa na pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Siku yetu ya familia ya parokia itakuwa Jumapili ijayo tarehe 18 Disemba mwaka huu. Ratiba ya misa ni kama ifuatayo: saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi na saa 5 asubuhi. Misa ya saa 3:30 na ile ya saa 5:30 zimejumuishwa na itaanza saa 5 asubuhi. Askofu Mkuu Mhashamu Philip Anyolo ataongoza misa ya saa 5:30 asubuhi. Kama tendo la huruma na ishara ya upendo wa Mungu, tumeanzisha mpango wa kusanya chakula na fedha ili kusaidia wasiojiweza katika jamii zetu msimu wa Krismasi. Tunamhimiza kila Mkristo kuunga mkono jitihada hii kipitia usaidizi wa kifedha au kutoa kifurushi cha chakula au chochote kadiri uwezavyo. Ili kutoa mchango wako ama kupata maelezo zaidi, tembelea meza iliyopo nje ya kanisa. Mungu akubariki sana kwa wema na msaada wako. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitangulia na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Kikundi cha kina wamama Katoliki CWA wanasajili wanachama wapya wa darasa kwa darasa litakaloanza mwezi wa Februari mwaka ujao. Ili kujiandikisha na kupata habari zaidi, tembelea meza yao nje ya kanisa. Ijumaa itakuwa siku ya kitaifa, siku ya Jamhuri. Tutakuwa na misa moja saa 3 asubuhi. Hakutakuwa na kitubio na ofisi itasalia kufungwa. Matangazo ya ndoa. Stephen Thuo mwanae marehemu Joseph Mwangi na Catherine Waithera anaishi Kiambaa angependa kufunga ndoa takatifu na Carol Karimi bintie Shadrack Mutua na Catherine Mukiri anayeishi Kiambaa. Walter Kipkoech Cheruiyot mwanaye Joel Cheruiyot na Dekla Chekirui anayeishi Nairobi angependa kufunga ndoa takatifu na Rosalia Mbula bintie Pius Nzuki na Justina Mbu anayeishi Nairobi. Yeyote ambaye ana kizuizi kwa ndoa hizi anapaswa kumjulisha baba paroko au padri yeyote anayefanya kazi katika parokia hii. Sasa tunaalika Wakristu ambao wametoa fungu la 10 ama zaka zao mwezi huu wajongee hapa mbele kupokea baraka kutoka kwa padri wetu. The Mass was animated by CMA, Catholic Men Association. Thank you, choir, for the beautiful voices. Tupigie choir tafadhali makofi. Thank you as well for the beautiful preaching. May God bless you. May you have a lovely week. Thank you.
Tuombe. E Mungu Baba wa rehema, twaja mbele zako tukikushukuru kwa hawa waumini wako ambao umewazawadia na umeona ni vyema waseme ni asante kwa fungu lao la kumi. Tunakuomba e Mungu ambaye huu unabariki wote, uweze kuwabariki, kuwajalia afya njema ili wazidi kufanya kazi ipasavyo. Tukikuomba vile vile uweze kubariki familia zao, ulinde kazi zao na pia uwajalie hekima ya kuzidi kufanya kazi. Wale ambao kwa wakati huu hawana Mwenyezi Mungu, twakuomba pia nao uweze kuwabariki ili Wanapopata wapate nafasi pia kusema ni asante kwako. Tunakuomba e Mwenyezi Mungu uzidi kuandamana nao kila uchao, na baraka zako ziwe nao, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni mwema na kila wakati. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyinyi wote kwa ukarimu wenyu na haswa katika kuja katika ibada hii ili tushiriki pamoja kutengeneza njia yetu. Vile vile kikundi cha wanaume cha CMA, asanteni sana. Inaonekana mlisoma Injili hadi mkajiandaa. Hadi ukiangalia mwenzako uone kama alikuwa amejipanga, uone kama alikuwa amejiandaa. Mwambie asante kwa kujiandaa. Vile vile tuwapongeze wanakwaya kwa sababu pia walikuwa wamejiandaa, na unaona hadi vile wamejipamba ni ishara kwamba walikuwa wamefanya nini? Wamejiandaa hadi nyimbo na kadhalika. Tuwapigie makofi. Na pia tuna mtu wetu wa power ambaye ametuhubiria leo, Semasi wetu ametuambia kwamba kila mtu ana jambo anafaa afanye nini? Atengeneze. Kila mtu ana jambo anafaa nini? Atengeneze. Na ni vyema kila mmoja wetu atengeneze roho yake, atengeneze roho yake. Kama nyumbani mwako kuna vita, tengeneza amani. Kama nyumbani mwako hakuna upendo, tengeneza upendo. Kama nyumbani mwako hakuna msamaha, tengeneza msamaha. Mambo mingi ambayo tunafaa tutengeneze. Kama nyumba yako hamuombi, utengeneze maombi. Uanze kutengeneza maombi kidogo kidogo ya chakula, ya shukurani, unaona? Kama wewe huwa labda haufanyi lile ambalo halifai, uanze kutengeneza kufanya mambo ambayo ni mazuri. Asante sana Semasi. Hata wewe utengeneze, si ndio? Ajitengeneze, si ndio? Ajitengeneze kuwa kasisi, si ndio? Na tumuombee siku ikifika. Kwa walisema ni kwa watu wa Zombe, tuandamane unyo unyo, tuseme ametutengeneza kiroho na si tumutengenezee sikukuu yake, si ndio? Bwana awe nanyi.
Inamisheni vichwa kwa baraka.
Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio wa mwanaye pekee, nanyi mlioweka imani yenyu katika ujio wake wa kwanza na kugojea kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake. Katika maisha ya sasa hapa duniani, yeye awafanye imara katika imani, awafurahimu katika matumaini na wenye juhudi katika upendo. Nyinyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa mkombozi wetu katika mwili, amjalie thawabu za uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani kumpenda na kumtumikia Mungu. Ibada yetu ya misa imekamilika.